Kabla ya ufunguzi wa nyumba ya mchungaji mtaa wa Kibidula, Mchungaji Kusaga alipata wasaa wa kutoa neno fupi kwa washiriki kisha kushiriki zoezi la upandaji miti katika nyumba hiyo.
Na kwa miaka yote tangu mtaa wa Kibidula ulipoanza walikuwa bado wana akili za kuhama, ila sasa ndio wameanza kuwa na akili kwamba wameshafanyaje, ila hawajafika sawasawa. Ni ninyi wanaume, omba usioe mwanamke mwenye mawenge, maana atulii. Yaani hata kama akiolewa utashangaa, atafikiri bado ni msichana anayetafuta wanaume.
Mchungaji Kusaga akatoa ujumbe kwa washiriki kuhusu umuhimu wa nyumba ya mchungaji kwa maendeleo ya kanisa.
Nyumba hii ni kwa ajili ya makazi ya mchungaji, si kwa ajili ya makazi ya mchungaji Sadiki Mdemu. Ni kwa ajili ya makazi ya nani?
Ya mchungaji.
Sijui kama umenielewa hapo. Ni kwa ajili ya makazi ya nani?
Ya mchungaji.
Sio kwa ajili ya makazi ya Sadiki Mdemu.
Mchungaji wa mtaa wa Kibidula, Mchungaji Sadiki Mdemu, akabainisha gharama za ujenzi wa nyumba hiyo.
Mpaka sasa nyumba hii imechukua takribani zaidi ya milioni 27 kukamilika kwake. Katika hizo milioni 27 zipo ambazo zimeweza kutolewa kama keshi, lakini kuna sehemu kubwa ambayo washiriki wanaounda mtaa huu wamekuwa wakijitolea kila Jumapili, mafundi walikuwa wanakuja kushinda hapa, wanajenga bure.
Jina naitwa Mercy Mapile, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kibidula. Mwanzo tulikuwa na changamoto nyingi, hatukuwa na nyumba ya mchungaji. Mwanzo walikuwa wanasafiri kutoka mbali kuja kutuhudumia, baadaye tukawa tunapanga nyumba, mchungaji anakuja kutoa huduma, lakini sasa tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kupata jengo hili ambapo sasa huduma zimesogea karibu zaidi.
Kwa majina naitwa Naftali Ernest Chelesi, mshiriki wa kanisa la Matanana, ambapo hapo awali tulikuwa tunapata shida kumpangishia mchungaji mahali ambapo ni mbali na eneo la kanisa na hivyo alikuwa anapata shida.
Katika hatua nyingine, Mchungaji Kusaga alipata wasaa wa kuweka jiwe la msingi nyumba ya mchungaji mtaa wa Magunguli.
Ni washukuruni sana waumini wa Magunguli kwa ukomavu wenu, na ninaamini kwamba tunapoweka jiwe la msingi leo, baada ya muda mfupi ujao hii nyumba itakuwa imekamilika. Amen. Na ikishakamilika mtakuwa na nguvu za kusema kwamba sasa tunataka mchungaji.
Mchungaji wa mtaa Elias Mshahara akafafanua hatua za ujenzi wa nyumba hiyo.
Sasa tuko katika level ya lenta na tunatamani mwaka huu tuwe tumefunika na bati na baadhi ya vitu viwe vimeshakamilika ili mnamo mwaka unaokuja mchungaji awe anawasili ama anaingia katika nyumba hii. Mpaka sasa ni milioni 6,500,000, ijapokuwa ujenzi huu una gharama ya shilingi milioni 25 ambazo tunategemea kwamba tufanye ukamilishaji wa nyumba hii.
Na Simsewa, mimi ni mshiriki wa kanisa la Magunguli. Natoa sifa na shukrani kwa kiongozi, mwenyekiti wa field yetu. Asante kwa huduma yote iliyokwenda kufanyika.
Mimi jina langu naitwa Fredrick Mwakampya Mpiruka. Ndio nimeshiriki pamoja na mchungaji pamoja na washiriki wote kuhakikisha nyumba ya mchungaji inajengwa. Pengine changamoto ambazo zipo ni kwamba hali halisi ya uchumi kwa washiriki ni ngumu, lakini kwa nguvu zao wameamua kujitoa. Kuanzia uwanja huu ni washiriki wamejitoa, tofali hizi ni washiriki wamejitoa.
Kibidula nanyi mmefanya jambo la heshima mbele zake Mungu, mmeijenga nyumba bora iliyo ya thamani, mmeikamilisha, leo inawekwa mbele zake Mungu.
Kutoka mkoani Iringa ni Mifosnigi Mgalafoni, Hope Channel Tanzania.